Kwanza naambia rafiki yangu Ben, pole sana, pole sana kwa kupoteza kijana mdogo miaka 23 peke yake ambaye amechukuliwa. Pole sana. Na pia kama chama cha ODM, sisi kama chama kutoka ofisi kuu tunasema pole kwa Mr. Oguyo. Na pia kiongozi wa chama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pia amenituma na salamu yake kwenu. Nimepokea salamu ya baba. Hebu nione kwa mkono salamu ya baba imepokelewa. Baba amejua tuko hapa na amesema pole pia kwa hii familia. Mheshimiwa Oguyo amekuwa mstari wa mbele kwa mambo ya chama. Yeye ndiye amekuwa chairman wa chama cha ODM hapa Luanda. Hata juzi wamefanya uchaguzi akarudishwa ofisi. Na ndio mnaona wanachama na viongozi wengi wa ODM wako hapa. Ningependa wale viongozi wa ODM kutoka sehemu yote ya Vihiga ambao wako hapa wabebe mkono waonekane wote. Mnaona hawa wote wamekuja kwa sababu ya Ben hapa kusindikiza huyu kijana. Kwa mambo ya siasa, mimi nasema hivi, watu wa Vihiga, watu wa Luanda, mimi nawasihi tu, chama ni moja na chama ni ODM. Sisi tubaki ndani ya chama ya ODM, kwa sababu mkijaribu kule kwengine hakuna life huko. UDA na ODM. UDA, wacha niwaulize, bila ODM kushikilia UDA, UDA ingekuweko? Sasa mimi nataka kuwaomba hata viongozi wenye mko hapa, nyinyi wote hapa, chama ambacho tunataka kiendelee kwa Vihiga County, kiendelee kila mahali, hata Kenya mzima, ni chama ambayo inaaminika, chama ambayo iko na msimamo, chama ambayo inawatetea, na hiyo chama ni ODM. Hata viongozi ambao tunatafuta viti, vile Winnie amesema, wacha tung'ang'anie tu hapa ndani ya ODM, tukanyagane tu hapa ndani, si ndio? Alafu ndio tupate viti yetu tukiwa ndani ya chama cha ODM. Na mimi kama deputy party leader wa chama cha ODM, mimi kazi yangu ni kuleta watu ndani ya chama cha ODM. Hakuna mtu nitafukuza ndani ya chama cha ODM. Baba amesema gather all, scatter none. Hiyo ndio msimamo wetu. Jambo lingine ni kwamba sisi kama ODM tumesema ushirikiano wetu na UDA is not about 2027. We are only helping them to stabilize the country. Ikifika 2027 tukiangalia scorecard tuone wamepita ile mtihani, tutakaa chini tuongee. Lakini tukikaa tuangalie scorecard wameanguka, kila mtu aende zake. Simesikia baba akisema hivyo? Kwa hivyo wale viongozi wa chama cha ODM, na mimi nataka kutoa onyo kama deputy party leader kwamba wale ambao wanaongea mambo ya two term, ati so Ruto two term, hiyo sio mambo ya Raila Odinga, hiyo sio mambo ya deputy party leaders Godfrey Osotsi, Abdulswamad na Simba Arati. Msimamo ni kwamba we are only working together until 2027. Tukifika hapo tutajua itakuwa namna gani. Kwa hivyo you as an MP, as an MCA wa chama cha ODM, ukisimama mahali popote unaongea mambo ya two term, hiyo ni mambo yako, hiyo sio mambo ya chama cha ODM. Mumenisikia? Si nimewaambia natoka kwa mdomo yangu? Na mkisikia Osotsi akisema hivyo, mnajua baba amemwambia aseme hivyo. Hiyo ndio njia tunaenda. Kwa hiyo watu wa Luanda South, watu wa Luanda, watu wa Vihiga, Ningependa mubaki ndani ya chama cha ODM, haswa jamii yetu ya Wanyore. We cannot experiment with other parties because where we have come from, it has been difficult. We have only seen progress in the party ambayo inaitwa ODM. Na juzi nimeona jamaa mwingine anatembea hapa ati anawaambia atembee na nyinyi. Nyinyi kabisa mnaweza kupata mtu mwenye hana chama, ile kitu wako nayo ni slogan. Only a slogan. Can you follow a slogan ama mnafuata chama? Kwa hivyo nyinyi mtulie ndani ya chama cha ODM kupitia kiongozi wenu Raila Amolo Odinga akisaidiwa na Godfrey Osotsi, na hiyo ndio njia tutaenda pamoja. Kwa hiyo tunakaribisha kila mtu kwa chama cha ODM. Tunataka 2027 watu tutang'ang'ana tu hapo ndani vile Winnie amesema, alafu hapo ndio tutapata viongozi ambao tutaita MCA, ambao tutaita MP, ambao tutaita senator, ambao tutaita governor. Na mimi kama kijana wenyu wa hapa Luanda, mimi ningewaomba ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, wazazi wangu, simameni na Godfrey Osotsi tukitafuta kiti ya ugavana. 2027 tutaleta hiyo kikombe nyumbani. Na mimi sihubiri ukabila. Watu wamekuja kwa hii kaunti, badala ya kusema sera yao ya siasa, wanaenda kwa ukabila. Wanasema mara huyu ni Mnyore, mara huyu ni Maragoli, mara huyu ni Mtiriki, mara huyu ni Mjaluo, mara huyu ni Mterik. Mimi nasema kwamba Osotsi anataka kuunganisha watu wa Vihiga wote pamoja, uwe kabila gani, kwa sababu tunatafuta kiongozi. Sisi hatutafuti kiongozi wa kikabila, tunatafuta kiongozi wa kuweka watu wote pamoja.